Siku ya leo nimekuletea bonge la movie sana, najua utakuwa unaipenda. Tumeanza hapa movie na mtoto mdogo sana akiwa amechukua ama kwenye vidole zake, akiwa anakuja anaendesha magoti. Kufika hapa kuangalia vizuri, alikuwa na misumari mingi sasa kwa mikono yake. Hapa kufika hapa chumbani, mama yake na baba yake walikuwa wamelala na kumwambia mama yake anyamanze. Kama ndio mara kwanza kufika hapa, finya neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ndio upate video zetu kwa haraka. Mtoto mdogo sana alianza kufix hizi viatu za baba yake na cement, akafanya haraka haraka, lakini akawa anaangalia baba yake kama hajaamuka. Mtoto huyu alienda kufanya hivi, ghafla tukaona mama yake akiwa anamwangalia, ni kama mama yake hajashikwa na usingizi sana. Mtoto akakazana tu na kuweka hii msumari kwenye kiatu cha baba yake. Na upande mwingine sasa tukaona baba yake amelala, lakini ameshikilia nywele za mama yake, ni kama anataka asende mahali. Ni kama mama huyu mtoto mdogo sana anajua kuhusu hivi mtoto anafanya. Mtoto alijaribu kufinya kidogo kidogo ndio baba yake asisikie aamuke. Hadi na mama yake akamwambia, we finya kidogo kidogo bwana, pika kidogo kidogo ndio baba yako asisikie. Lakini hapo mama yake aliangalia mtoto na kumwambia harakisha harakisha. Mtoto naye akaendelea tu kukazana na kazi yake. Hatujui sasa anamaanisha na nini. Angalia movie yetu, finya neno subscribe, share, like and comment ndio unaweza pata video zetu kwa haraka. Tuna upload kila siku. Najua hapa utapata furaha tele. Mtoto aliyemaliza kufanya hiyo kazi alikuwa anafanya, mama yake akamwambia hebu songea hapa nikwambie. Hatujui mama yake anamwambia nini. Alimwambia hebu enda huko ulete ile kitu iko juu ya table. Mtoto naye akakuja tu kwa haraka na kuwekelea hii nyundo juu ya table na kuangalia kenye mama yake alimutuma. Kuangalia akaona mtoto sasa ni makasi alitumwa, na kuendana na hiyo makasi akapelekea mama yake. Alienda akiwa anaangalia bwana yake kama hajaamuka. Tunakumbuka ya kwamba kuwa bwana yake analala lakini anashikilia nywele za mama yake. Hatujui kama anamcheat ama anamsaliti. Lakini mtoto amekuja tu kidogo kidogo na kumpatia mama yake makasi ndio aone vile atafanya. Mtoto akamwambia mami, hebu kata kidogo kidogo, dadi hawezi sikia. Mama huyu akageuka kidogo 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 ndio baba yake asisikie kama anataka kumtoroka ndio aamuke. Lakini mama yake alijaribu tu kujitengeneza kwa utaratibu ndio apate tu vile anaweza kata. Kufika hapa alianza kukata hizo nywele kidogo kidogo. Tunakumbuka ya kwamba baba yake amesinzia, akisinzia anasinzia. Hapo na mama yake amekata kidogo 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 ndio baba yake asisikie sasa. Kwa nini mama huyu anakata hizi nywele? Aliamua tu kukata nywele zake zenye zilienda na pesa yake, akasema tu acha niende. Baba huyu sasa naye akawa amelala, lakini hajagundua ya kwamba kuwa amekatiwa nywele sasa. Hapa nao tukaona mtoto na mama yake wakiwa wanakuja haraka haraka. Mchizi naye akaendea zake tu kulala. Wachizi wenye wanasinzia sana nimewasalimia bwana. Kufika hapa sasa mama yake amefika nje sasa na kuangalia. Mtoto akamwambia mami, unajua geti ya chini hiyo imefungwa, tunapitia wapi? Mama yake akasema okay, wacha tu nikwambie njia ya kupitia. Sasa tunafanya nini? Wakakosa kitu ya kufanya. Kuangalia kidogo, mama yake aliona kitu hatujui ni nini. Kumbe ni kamba, ile kamba ya kuweka vitu zingine. Akasema okay, mtoto wangu, wacha tu nikuonyeshe. Akagonga msumari kwenye ukuta ndio aweke kamba tu tuone kama anaweza teremkia hapa. Hatujui kama anateremka ama anaanguka. Finya neno subscribe. Mtoto akawa anaangalia mama yake na kushangaa, anaona kenye mama yake anafanya. Mama yake alianza tu kutengeneza hii kamba ndio aone kama anaweza toa maisha yake. Aliweka hii kamba kwenye msumari karibu na ukuta, lakini tunakumbuka kwamba baba yao amelala, hajagundua kuwa hawa wametoroka. Mama yake akamwona mtoto akamwambia, mtoto wangu, nataka ukuwe wa kwanza kuteremka huko chini, lakini mtoto akamkataza akasema, hapana, sitaki mami, mimi naweza anguka hapa, nina uoga. Bila kupoteza muda, mama yake ameamua tu kuteremka mwenyewe. Alishikilia kamba vizuri hapa kwa grofa na kuwa anateremka kidogo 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 kidogo, lakini alikuwa anauoga sana. Kasema, mtoto wangu, nikifika chini uluke tu mimi na kuchukua vizuri. Mama huyu sasa akaamua atewacha ateremke kidogo kidogo. Angalia vizuri uone mama huyu sasa, kumwangalia ni kama alikuwa mara mara hivi. Tunajua hatujui anaenda wapi, ni kama tu anachiti bwana yake. Aliamua kuteremka kidogo kidogo. Sasa mtoto juu akawa analia akasema mami mami, na kumshikilia tu kwa ile msumari ndio mama yake asianguke chini. Mama yake aliteremka kidogo kidogo na kufika chini. Akaanza kumwambia mtoto wangu, hebu kuja na kushika, hebu kuja. Luka na kushika, lakini mtoto akasema mami sitaki, mami sitaki. Mtoto alianza kulia. Mtoto akalia sana. Babake akashituka. Kushituka akaona ako na nywele kwa vidole pekee. Akasema, "Eh, bibi yangu umeenda wapi?" Aliamuka tu haraka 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 na kukanyaga chini kwenye cement na kuvaa zile viatu zenye zimefix na msumari. Hapo akienda haraka haraka alianguka chini. Kuanguka chini hapo naye amekunjika tu akasema, ah, sasa kichwa ndio imemtangulia chini. Akasema, hii ni nini sasa? Kwa nini nimefanyiwa hivi hizi vitu? Eh, kumbe ameenda wapi huyu malaya, malaya ameenda wapi?
Alianza kujiongelesha tu, akasema tu acha tu nikufuatilia, maana nitakupata tu utaniona. Utaona mwanaume ni nini. Mwanaume huyu mfupi alianza tu kuenda haraka haraka, lakini mama huyu naye hajatoka hapa, anamwambia mtoto wake, luka luka, baba yako asikupata hapo. Akikupata hapo tu utaona shetani. Na mtoto akamwambia, mami, siwezi ruka hapa, ni marefu bwana, hapa ni refu, mimi siwezi ruka. Mtoto aliogopa. Tunakumbuka kwamba baba yake ameamuka. Kufika hapa baba yake akawa amekuja, akaona mtoto tu amesimama hapa nje na kuona mama yake akamwambia, unaenda wapi? Unaenda wapi? Hebu simama hapo, simama hapo nikuje, simama hapo, naenda wapi? Mama yake alianza kuogopa sana. Baba yake akawa anamtusi vibaya sana, akasema wewe nyoko, hebu simama hapo bwana. Lakini mama huyu akaamua tu akasema wacha nikimbie kimbie, ndio akinipata hapa anaweza niua. Lakini sasa mwanaume akakosa kitu yenye anaweza fanya, kafanya, unaona mama yako, unaona mama yako, we naweza kuangusha hapa chini ukaenda tu kumfuatilia mama yako, we hakuna shida, we unafanya nini, unafanya nini we na mama yako, mimi nitafukuza hapa kwa hii nyumba, mtaenda tu, mtaenda, mtaenda. Lakini akasema tu wacha tu nimfuatilie, nikimpata nyinyi wawili wote nitaua. Lakini jamaa akaamua akasema tu wacha niende nimfuatilie yule mwanamke, nikimpata namuua. Lakini mtoto naye akaamua akasema tu wacha nifuatilie dadi. Akafuatilia dada yake akiwa anaongea dadi dadi. Kufika hapa tunamwona huyu mama akiwa anakuja tu anakanyaga na miguu na kiatu, lakini ukanyaga na miguu ilimshinda sana kwa sababu amezoea kuenda tu akiwa na viatu. Jamaa naye mchizi kufika hapa akasema simama hapo, simama hapo. Mtoto naye akawa amemfuatilia akasema dadi dadi, usimfuatilie mami, usimfuatilie mami. Lakini akapita saidi nyingine naye akatoroka. Baba yake hajajua kuwa mtoto naye ametoroka, anajua mtoto ni kama ako juu. Akasema okay, wacha tu mimi nimkimbilie, acha nifungie huyu mtoto ndio asitoroke. Alafu mama yake nikimpata tunaongea tu, tunaongea, ataniona tu, mambo nayo itakuwa imebadilika. Jamaa naye akasema okay, wacha niende, wacha nimfuatilie, lakini nikimpata ataniona. Jamaa naye akaamua tu kuenda anafanya mazoezi bwana, amekimbilia huyu mama. Tunakumbuka kwamba kuwa huyu mama ameshafika mbali sana, lakini hakuna kenye kinaweza simamisha maamuzi ya mwanaume. Alikimbia tu, lakini mtoto wake naye akawa anakimbia sasa. Mama yake ako mbele, lakini sasa mwanaume amemkimbilia, lakini kufika hapa ameanguka chini, karibu amshike mkono, lakini akaanguka chini akasema okay, nimeanguka, nimeanguka, si usimame basi, simame tuongee, simama tuongee. Lakini mama yake ugeuka nyuma akasema nikisimama sasa huyu mwanaume ataniua, ataniua tu, siwezi simama. Lakini akasema nikikupata tu wewe kidogo tu nitakuua, nitakuua. Akiwa anatangaza tu akisema mimi nitakuua, nitakuua. Aliamuka tu akaenda tu akiwa anamkimbilia haraka haraka. Lakini sasa wajamaa wafupi, wachizi wafupi, maboi mafupi ni wasalimia. Kufika hapa nao tunamwona yule mtoto akiwa anaangalia. Alikuja hapa hatujui sasa amekuja sijui ni kama ni kuchimba dawa. Alikuwa anaangalia kwa miti yenyewe ya matunda bwana, akasema sasa hii ni nini? Alianza kutoa hizi sindano sindano akiwa anatoa kidogo kidogo kidogo. Lakini mama yake naye akawa amekimbia sasa sana sana sana. Mtoto kufika hapa naye akawa amesema mami, mami si usimame, mami si usimame. Dadi yako huko nyuma kule haiwezi kukupata, mami si usimame. Mtoto nao sasa akasema sasa nifanye nini? Alinama hapa kidogo akaanza kuweka mitego. Mitego hatujui anaweka ni ya nani. Tunakumbuka mama yake ameshapita hapa lakini baba yake hajafika hapa. Mtoto naye anajaribu kusaidia mama yake lakini maisha imekuwa ngumu. Mtoto kama hawa sasa, watoto kama hawa wanakuanga kwa dunia. Wanapenda mama yao kuliko kupenda dadi yako. Hatujua sasa huyu mwanamke anafanya makosa gani ndio baba yake amfuatilie. Kufika huko nyuma tukaona baba yake akiwa anakuja anamfuatilia, lakini mtoto kusikia sauti ya baba yake akasema acha tu mimi nikimbie ndio asinipate hapa. Mtoto aliamua zake akasema tu mimi niende, niende tu niende nijifishe huko mbali kidogo. Lakini baba yake akawa anasema uko wapi, uko wapi, uko wapi? Umejificha wapi? Si ukuje tuongee, si ukuje tuongee. Lakini mama yake ameendelea tu amepita hapa. Jamaa naye tu mchizi akawa ameamua akasema tu acha nikufuatilie kwenda huko mbele, ni kama amemuona. Kufika hapa na akiwa anaangalia akakanyaga ile mtego mtoto aliyemwekea na kuanguka chini ghafla. Akasema hey, hii ni nini sasa imenidunga? Hii ni nini imedunga? Hii ni nini imenidunga? Kumbe mtoto kuna mahali amesimama kidogo akiwa anasema Mungu nisaidie tu, baba yangu asishike mama kwa sababu anaweza muua. Babake akawa analia akasema ni nini zimenidunga, nini zimenidunga? Yeye kumbe umeniwekea mtego sana mwanamke wangu. Wewe sio mwanamke mzuri, ukaniwekea mitego ndio nikufe haraka haraka na nini na nini. Sasa jamaa hapa alianza kulia na kutoa hiyo mitego kwenye miguu yake. Akasema lakini tu kuna siku nitakupata. Nikikupata utaniona. Lakini kuangalia akaona hiyo ingine ni kubwa sana, akasema hii imeingia kwa mwili yangu. Sasa nitaenda aje? Zingine zikakunjikia ndani, lakini akajaribu tu akajikaza kama ni mwanaume. Akatoa toa kama amefanya tu kazi kama ya daktari na yeye sio daktari. Akasema tu acha nijisaidie nione kama naweza toa, lakini alikuwa analia tu anaumwa sana. Akasema mambo haya nayo sasa ya kuoa ni mambo yengine. Jamaa kama hujaoa na kushauri tu usioe kabisa, sijui kama nini ya. Kwanza tu ya wewe mwenyewe. Lakini jamaa naye hapa akawa ameshangaa sana, akasema okay, ameiwekea mitego tu mimi nikashikwa na hii mitego yake, lakini ataniona. Wacha tu mimi nijaribu tu niamue nione kama naweza baki kwa nyumba, kwa sababu siwezi mkimbilia na hii mitego, ni kama tu nimeumia sana. Jamani, tukamwona hapa akiwa ameumia na kuamua tu arudi kwa nyumba ndio alale kwanza, ndio siku ingine Aanze tu kufuatilia mambo ya kutafuta huyu bibi yake. Jamaa naye tu aligeuka nyuma akaenda tu akiwa anajiongelesha, akasema tu kuna siku nitakupata, kuna siku tutapatana, hiyo siku utalipa chochote tu kilikuwa changu. Jamaa naye aliamua akaenda. Kufika hapa mama naye akawa anakimbilia hapa, amefika tu ni karibu na nyumbani, ni kama tu amerudi kuchukua nguo zake za maana ndio aende tu, anajua bwana yake yako kwa nyumba. Kufika hapa kuangalia ni kama tu ameona kitu kingine akashituka akasema, sasa napitia wapi? Kuna fence ilikuwa imejengwa hapo, akakosa mahali ya kupitia. Huyu mama anafanya nini sasa? Akaanza kujiuliza akasema, sasa nimtoroke huyu mwanaume niende town nikae huko basi, hiyo mambo ishe, lakini mtoto wangu nitampata aje? Sasa nikienda bila kuenda na mtoto wangu si hatamuoa kweli ni mkosi. Sasa hii nifanya nini? Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hapa niko kwa njia panda na usiniache Mungu. Sasa nafanya nini ndio nipate mtoto wangu? Mama akasema wacha tu, wacha niende kwa nyumba. Nikiona mtoto wangu naenda naye sasa, niache huyu bwana tu akae kwa nyumba yake na mara ya mara zingine analitanga kwa nyumba. Mama huyu naye akaogopa tu, akakosa kitu anaweza fanya. Anataka kuamua tu aende kule huko mbali, lakini akasema mtoto wangu najua atakuwa na maisha magani. Akakaza miendo tu akasema tu wacha tu nirudi kwa nyumba, wacha nirudi kwa nyumba tu. Nikipata mtoto wangu kidogo nitakuwa naenda naye, sitarudi hapa. Lakini kufika hapa tunaona kuna jamaa fulani ni polisi. Kumbe mtoto alikuja haraka haraka akasema polisi, polisi, polisi. Akasema niambie mtoto mdogo ni nini? Ni nini imetokea? Akasema baba yangu anatesa mama yangu sana. Hata anamkimbisha tu, anasema ati anataka kumuua amuue na mimi aniue. Polisi akasema, hey, hiyo kitu ni nini sasa unaniambia? Ati ni ukweli? Akasema ni ukweli, wako huko tu kwa miti. Ebu kuja uone anataka kumuua. Polisi naye akakubali huyu mtoto, akasema tu tuende unionyeshe. Akakuja haraka haraka. Kufika hapa side nyingine tukaona yule mama karibu na nyumbani anakuja kumtafuta mtoto ndiye awashe kukimbia naye. Mama huyu hajagundua kuwa mtoto anamfuatilia nyuma, ndio anaweka mitego ndio asichukuliwe na baba yake. Hapa naye tukaona tu amefika kwa nyumba, lakini kufika akaona mlango imefungwa. Akaanza kuita mtoto mtoto, akamwambia nana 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 fungua. Nana kuja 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 nikutorokeshe, kuja kuja baba yako asikuue. Lakini mambo imekuwa mingi sana bwana. Akawa anapiga mlango sana, akapiga mlango akasema kuja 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 niokoe maisha yako. Lakini nana tunakumbuka kwamba ameshaenda tu na baba yake. Wakati walikuwa wanamtafuta huyu mtoto ndiye alikuwa anaweka mitego ndio baba yake ashindwe arudi hapa nyumbani asifuatilie mama yake ndio akimpata amuue. Lakini kufika hapa kugeuka akashituka tu akasema hiyo sauti nasikia tu si ya mume wangu. Sasa ananiua ananiua. Akachukua jiwe kubwa akasema usinisongee usinisongee, ukinisongea nakuua. Lakini kuangalia huyu bwana ni mfupi sana. Kufika hapa naye akaogopa. Kwa jamaa fupi nimewasalimia, mko aje bwana? Mbona hamufinyi neno subscribe, share, like na comments, hati mingi kwenye comments. Ngambia weka jiwe chini tuongee, weka jiwe chini tuongee. Sasa unataka nini? Kasema wewe nitakuwa, utaniua kwa nini? Mimi sitakufanyia makosa yote. Hebu nisongee nikuweke je ukufe sahi, mimi nikuharibu. Mimi nakuharibu sahi na kuharibu. Lakini jamaa naye akawa anaogopa akasema, mwanamke wangu, nataka tuongee kidogo. Si ukuja tu tuongee tu hii mambo iishe. Kwa nini unachukua je unataka kuniwekea kwa kichwa yangu? Si ukuja basi tuongee hiyo mambo iishe. Kamwambia hapana, sitaki kuongea na wewe, sitaki kuongea na wewe kwa sababu unataka kuniua. Lakini jamaa huyo akawa anambembeleza vizuri. Wamama ni wa kubembelezwa kila wakati. Kamwambia okay, wewe songea hapa kidogo tu. Mwanaume akasongea kidogo kidogo, lakini mama huyu naye akasonga kwenda nyuma akasema usiniue, usiniue, usiniue. Akasema mimi siwezi kukua. Unajua mimi nilikuwa nakupenda kutoka zamani bwana. Mimi nikuue, mimi ni naye nikuue. Ati hapana tu, mimi nataka nikuombe msamaha, wacha tu nikwambie. Alikuwa anambembeleza ndiye aone njia ya kumshika vizuri, ndiye aanze sasa kumupiga piga. Lakini kufika hapa ghafla tukaona ile polisi na mtoto wamefika. Mtoto akasema ndio wale, lakini jamaa kuona polisi akakuja tu akasongea mtoto wake. Mchizi naye akasema sasa hii ni nini? Mbona mnaniletea polisi bwana? Nimefanya makosa gani? Sasa mama yake akaanza kumwambia polisi, huyu jamaa ananitesa sana kila wakati, kila siku. Na tumezaa mtoto, akasema mtoto sio yake, na tumwambia tuende hosi tuone kama DNA si zake, akakataa. Kila usiku ananitesa, akanitesa na mtoto. Jamaa naye akaanza tu kupiga machozi ya uongo akasema hapana, anadanganya bwana. Unajua huyu mtoto ni wangu, mimi namkubali huyu mtoto ni wangu, na huyu mwanamke ni wangu. Mimi simtesi. Lakini mama akasema hata na kumlipia shule hataki aende shule. Unaona mtoto miaka inazidi kuwa mingi sana, lakini hataki kumpeleka shule. Kila siku anakuanga pombe, anaelewa kila siku anakunywa vitu hizi, anakuja tu akatusumbua hadi na wajirani wanajua hiyo kitu kuwa anatusumbua kila siku. Na leo sasa ametukimbisha usiku kabisa, akatukimbisha huko ndani kwa miti huko juu. Lakini sasa jamaa akasema hiyo ni uongo, nataka tu tuongee kidogo tu, hata na kitu naweza kupatia polisi. Alianza kumwambia polisi nitampatie corruption bwana, lakini mama akasema usikule corruption ya huyo, hapana, mpeleke afungwe na wafungwa wenzake.
Sasa ndio ataamua tu aone kama huyu mtoto ni wake, ndio akirudi atakuwa na maisha mazuri. Lakini jamaa polisi akasema okay, sasa hapa mnataka tufanye nini? Lakini mama yake akasema mimi nataka umfunge. Lakini jamaa akawa anambembeleza akasema mimi sitarudia makosa yangu tena, hapo namuomba msamehe. Nikuulize kama leo unasikia hii hadithi, unaweza musamehe ama unaweza mwacha tu akaenda akapelekwa na polisi huko akafungwa? Lakini mama yake akasema hapana, ukimwacha tu atatuua. Alikuwa anasema tu ananiua. Lakini jamaa akasema hapana, hapana, mimi sikusema hivyo, mimi sikusema hivyo, anadanganya. Mimi nataka nimuombe msamehe tu, nimlipie kila kitu, nimlipie nyumba hadi nimnunulie chakula. Lakini mama akasema hapana, chakula yake sitaki, hata na mtoto wake mimi nitamlipia shule aende asome, lakini anatutesa sana kila wakati, hata na chifu anajua anatutesa kila wakati. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi enda kufungwa bwana, mimi nitakulipia chochote, lakini nakuomba msamehe, utaki kunisamehe kwa nini? Ama uende kwenu. Lakini polisi kuangalia akaona jamani kama amekuwa mkali. Polisi akasema okay, kama amekuwa mkali sasa nataka nikuonyeshe, unaona hizo shida unaleta letanga hapa kwa familia, kwa nini unatesa mtoto wako? Akamwambia mimi sitesi mtoto wangu, sitesi mtoto wangu, namlipia shule, mama yake akakula pesa zote, hataki kumpeleka shule. Hii mambo yote anasema tu ni kudanganya, hajamlipia mtoto shule hata na siku moja. Polisi akamwambia okay, kama ni hivyo sasa mimi naamua tu nikupeleke hapo. Sasa mtoto akasema mupeleke, mupeleke dadi, mupeleke dadi, ananipiga kila siku, anasumbua mami kila wakati, anatusumbua hata na chakula yetu anakula. Lakini polisi alishika huyu mchizi akasema watu wewe ni mfungwa bwana, wacha tu. Kaanza kumfunga sasa minyororo, akasema mimi nataka nikupeleke ndio utajua akili ukiwa huko gerezani bwana. Aliamua tu akaenda naye akasema wewe tuende bwana. Alimchukua akaenda naye haraka haraka, lakini jamaa kaenda tu akiwa analialia sana kama mtoto mdogo. Lakini mama yake akabaki na mtoto wake akiwa anamwambia, mtoto wangu usijali tu, nitakutunza, nitakununulia chochote. Mimi niko na maisha ya chini, lakini nitakusaidia tu, utapata chochote. Walikaa hapa wakaanza kucheka cheka. Sasa furaha ikarudi kwenye familia. Finya neno subscribe. Movie nayo imeishia hapa. Chao chao.